Yes, okay guys, mambo vipi, ni aje kama kawa. Kwa jina naitwa Dayonga, ni producer. So today nimekuja na project nyingine, nataka ni tuelekezane jinsi ya kufanya mziki wa Afro-Pop mixer R&B. Kama mnavyoona hapa mbele yenu kuna project ambayo nilikuwa nimeshaiandaa, nimeipiga. Nataka nionyeshe tu jinsi gani nilivyokuwa nimepiga na sample nilizotumia. So nilikuwa naomba tuisikilize kwanza, then nitaanza kuelekeza hatua moja baada ya nyingine. Yes. Yes. Okay, nadhani beat yetu tumesikiliza jinsi ilivyokuwa ina sound. So pattern ya kwanza nilivyopiga mpaka tukapata hii sound yenyewe ilikuwa ni hii hapa. Yes, ambayo yenyewe nilitumia plug ya SKY key. Yes, nikaja nikaiambatanisha tena SKY key, yani nikakopi na kupaste. Yes, nikaja nikaiambatanisha na Morphine. Yeah, ambayo yenyewe nilipata sound yake hii hapa. Yes, na baada ya hapo nikaja nikapiga pattern namba 2 ambayo yenyewe nilitumia plug ya solo ambayo ni hii hapa. Ya kilikuwa ni kinanda hicho kinaitwa jazz ambacho chenyewe kiliplay kwa style kama hii. Baada ya hapo nikaja pattern namba 3 ambayo yenyewe nilipiga ilikuwa ni bass. Yes, ambayo yenyewe nilitumia plug ya Triton ambayo ndio hii hapa. Yeah, ambayo yenyewe ilisound kwa style kama hii. Yes. Baada ya hapo nikaja nikapiga pattern namba 4. Yes, ambayo yenyewe ilisound kwa style kama hii hapa. Yenyewe nilitumia plug ya Triton nikaja nika mix na Purity ambazo zilikuwa string. Yes, ndo tulipata vibe lake kama hilo kwenye hiyo string. Na pattern ya tano nilipiga bezi tena kwa staili nyingine, yani nilipiga bezi kama tatu kwa staili tofauti tofauti. Yes, yenyewe ilisound kwa staili kama hii. Baada ya hapo nikaja nikapiga pattern ya sita, yenyewe nilitumia Nilitumia hii expand. Yes. Yenyewe brush yake inaitwa Brush It 2. Ilisound kwa staili kama hii hapa. Yes. Baada ya hapo nikapiga pattern namba 7 ambayo yenyewe nilipiga ilikuwa guitar hii ambayo yenyewe nilitumia jazz guitar. Yes, nikaiambatanisha na Hyper Canvas yenyewe niliwekea tu piano 1. Yes, ambayo yenyewe ilisound kwa staili kama hii hapa. Yes, baada ya hapo nikapiga pattern namba 8. Yes, ambayo na yenyewe hii ilikuwa bass na yenyewe nilipiga kwa staili tofauti kama nilivyosema mwanzo, nilipiga bass tatu kwa staili tofauti. Yeah, ambayo yenyewe ilisound hivi. Baada ya hapo nikaja pattern namba 10 ambayo hii nilitumia, ambayo hii niliambatanisha, nilitumia plug ya solo hii. Yes, nikaja nikaipestia na kwenye SKY key. Then nikaja nikaiambatanisha na hizi Retro, hii ni plug ya Harmless ya mumu kwenye FL Studio, na hii Prank Godo na yenyewe ni Harmless, yenyewe ni plug ya mumu kwenye FL Studio. Yeah, ambazo zenyewe zilisound kwa staili kama hii hapa. Nikaja pattern namba 11 ambayo ndio hii hapa, ambayo yenyewe nilitumia plug ya SKY key nikaiambatanisha na solo. Yenyewe ilisound kwa staili kama hii hapa. Yes, nitumia plug ya solo hiyo na SKY Keys. Ni plug nzuri sana kwenye matumizi ya kutengenezea biti, na kama kuna mtu anahitaji hapo anaweza akanicheki kwenye namba hapo, ziko hapo juu, zeni tukajua tufanyeje. Baada ya hapo nikapiga pattern namba 12. Yes, ambayo yenyewe ilikuwa ni violin ambayo nitumia Sakura. Hii plug ya Sakura ni plug ya humu humu kwenye FL Studio ambayo unaweza ukaifind na ukapata hii violin yako na ikakupatia kitu. So yenyewe ili sound kwa staili kama hii hapa. Yes, baada ya hapo nikaja nikapiga pattern ya 14 ambayo hii nilipiga zile vox, sauti fulani hivi za watoto wa kike ambazo zenyewe sound kama hivi. Yes, nikaja pattern ya 14, yes, ambayo niliambatanisha na shaker ambayo yenyewe sound kama hivi. Yes, nikaja pattern ya 16, yes, ambayo niliambatanisha na snares ambazo yenyewe zisound hivi, ambazo mimi niliamua tu kuzipigia kwa upande wa huku nilizifanya kama wave.
Yes. Pattern ya 19 niliweka rolling ambazo zenyewe zilisaundi kwa staili kama hii hapa. Yes. Na hapo ndio ilikuwa mwisho wa pattern zangu, ndio nikapata saundi kama ile tuliyosikiza mwanzo, ndio ikawa hivi. Yes guys, nadhani mmesikia sound yetu ilivyokuwa baada ya kusikiza kila kinanda kimoja kimoja. So tusisahau kusubscribe, kulike, comment na kubofya kilama cha kengele ili uwe unapata kazi zangu kwa wakati ulio sahihi. So guys, thanks for watching. Bye bye.